Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, bado tunaendelea tulipoishia. Mama Ongea na Mwanao ni project ambayo imeanza kwa muda mrefu sana, na hadi sasa kuja kufikia sehemu nzuri ambapo Rais Samia ameamua kuingia kabisa kwa ajili ya kuitetea sanaa ya filamu kimataifa. Unajisikiaje brother Steve, na wewe ukiwa ni mmoja kati ya tuseme influencers ni wenzako wa filamu?
Cha kwanza najisikia vizuri kwa sababu nimefungua milango, nimetengeneza daraja na wenzangu wanapita. Sio lazima nipite mimi, ni ubinafsi. Tengeneza kitu ambacho wewe utabaki kama kukumbukwa, kama kumbukumbu. Nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimshukuru Dr. Suluhu Samia Hassan kwa kuweza kuongea kwa utashi kabisa kwamba kwanza kuitambua industry ya filamu, lakini pili kuambia kwa sasa anaenda kuwatafutia masoko ya nje. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo amelifanya. Lakini kikubwa zaidi, wasanii wa filamu ni muda wa kuchangamkia tenda ili kuwa wa kimataifa. Zamani tulikalili wanaotakiwa kucheza nje ni wacheza mpira, watu wa kikapu, mambo ya kudank na watu mbalimbali. Lakini sasa hivi kumbe wanaotakiwa nje mpaka wacheza filamu. Kwa hiyo niwashukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kabineti yake yote, serikali ya Jamhuri ya Muungano yote, wabunge, mawaziri na wizara yetu. Niwashukuru sana kwa dhamira hii ya Dr. Samia kuhakikisha wasanii wa filamu wanaenda kutafutiwa ajira nje ya nchi. Maana hii ni ajira, ni bondi inaenda kutengenezwa kwa maslahi ya industry Tanzania.
Brother Steve, labda tujaribu sasa kuongea na baadhi ya wasanii ambao wanasema Steve anabagua, anawabagua. Steve ana kundi lake la watu ambao yeye amelichagua kwenye hii kampeni ya Samia mvishe kiatu mwanao. Tunawaambia nini wasanii, kwa sababu naona kama hii ni ya kwetu wote.
Hii ni taasisi, huwezi kuwa na watu 500. Kuna vipaumbele vya taasisi ambavyo msanii anatakiwa azingatie. Cha kwanza nidhamu. Hatuwezi kumchukua msanii wa Mama Ongea na Mwanao tukampeleka site na kati kwenye vyombo vya habari vya Tanzania huko kwenye mitandao anafanya vitu vya ovyo. Haiwezekani. Lazima tulinde brand. Hatuwezi kukupeleka tu eti kwa sababu star wa filamu au nani wa filamu. Tunachokifanya tunazingatia miko na maadili, kwa sababu sisi tunaenda kwenye jamii. Leo wewe unatoka msagaji, alafu tunakuingiza Mama Ongea na Mwanao, inakuwaje hii? Una maadili gani sasa? Haiwezekani. Lazima tukubaliane na hatuwezi wote. Ndio maana Mungu kaumba pepo na moto. Pepo na moto maana yake wenye nidhamu na wenye kumcha Mungu wataenda peponi. Wasomjali Mungu, Mwenyezi Mungu akasema wenyewe wanadili na shetani, wataenda. Usijali, kizuri kinatukanwa shekhe. Asante.
Steve, malizia hii. Unajisikia furaha sana kuambia wewe ni chawa wa Mama Samia?
Mimi siwezi kuwa chawa na umri wangu hauniruhusu kuwa chawa. Mimi ni leader.
Okay.
Asante.
Asante.